DJ Khaled mara ya mwisho kutuletea album ilikuwa ni mwaka 2019, The Father of Asahd, that was a major album in hip hop history. Hii ni album ambayo alikuwa anaiaminia sana kwa ubora kiasi kwamba akaachana Billboard kwa kutokuiweka album hiyo nafasi ya kwanza kwenye chart ya album bora, huku ikishika nafasi ya pili na album ya Tyler the Creator itwayo Igor ikishika nafasi ya kwanza. Pia kwenye tuzo za Grammy za mwaka 2020, Igor album ya Tyler the Creator ilichukua tuzo ya Best Rap Album. Mapema sana mwezi Machi alitangaza ujio wa album yake ya 12 kwenye career yake ya kimuziki Khaled Khaled, na utofauti wa album zake zingine, na hii ilikuwa na utofauti sana upande wa promotion, ambapo alikuwa akituonesha behind and the making of the album. Kwanza alithibitisha kuwa Asahd atakuwa ni executive producer. Huyu ni mtoto wake wa kwanza na hii si mara ya kwanza kumpa title mtoto huyo, kwani kwenye album yake Grateful ya mwaka 2017 alikuwa ni executive producer, na pia album ya mwaka 2019 The Father of Asahd. Pia alikuwa akiwaonyesha wasanii ambao tuhusu kwenye album hii ya Asahd Asahd, tofauti na mwanzo ambapo kuelekea kuachia album alikuwa akitoa ngoma kama mbili kisha inafuatia tracklist na releasing date, ila kwa sasa akathibitisha HER kupatikana kwenye album hii, akafuatia Nas, Travis Scott, Migos, Lil Baby, Justin Timberlake, Justin Bieber, Lil Wayne, Meek Mill na wengine. Hao wote alikuwa akiwaonyesha akiwa studio na wengine alikuwa akiwaonyesha akiwa kwenye location moja kwa moja na shoot video. Kama mjuavyo, DJ Khaled ni Hyperman. Yeye anafanya intro tu na kisha kuwavuta mastaa mbalimbali na kuweka pamoja, then anafanya outro na kuleta kazi masikioni mwa mashabiki. Kwa njia hii amekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye muziki wa hip hop, kuanzia album yake ya kwanza iliyotoka mwaka 2006 Listen the Album, with the Best Album ya mwaka 2007, with Global Album ya mwaka 2008, Victory Album ya mwaka 2010, with the Best Music Forever ya mwaka 2011, Kiss the Ring Album ya mwaka 2012, Living Love Liars Album ya mwaka 2014, I Changed a Lot ya mwaka 2015, Major Key Album ya mwaka 2016, Grateful Album ya mwaka 2017 na The Father of Asahd ya mwaka 2019. Hizi album zote zimeweza kuwakutanisha wasanii wakubwa wa hip hop na R&B duniani, na ndiye msanii ambaye ameweza kuwakutanisha wasanii ambao hujawahi kuwasikia wakishirikiana zaidi ya kazi hizi. Sasa huu jamaa ni the man of surprise, kwani tayari ameachia tracklist zitakazopatikana kwenye Khaled Khaled album na jumla ngoma 13 pekee zinahusu kwenye album hii. Na kingine cha kushangaza ni kuwa kuna wasanii ambao alikuwa akiwaonesha akiwa nao studio, ikiwa imethibitishwa kuwa ndio pekee ambao watapatikana kwenye album hii, lakini alivyoachia list ya album humo pia ameweza kuhusu Bryson Tiller, Megan Thee Stallion, Big Sean, na kubwa zaidi ni kumuona Jay-Z kwa mara ya tatu mfululizo sasa kuhusu kwenye album za DJ Khaled. Track namba 1 kwenye album hii ni Thankful ambayo Lil Wayne na Jeremih wameweza kuhusu. Track namba 2 ni Every Chance I Get, Lil Durk na Lil Baby wameweza kuhusu. Track namba 3 We Gone Crazy, HER na Migos wameweza kuhusu. Track namba 4 ni I Did It, humu Post Malone, Lil Baby, DaBaby na Megan Thee Stallion wameweza kuhusu. Track namba 5 Let It Go, Justin Bieber na 21 Savage wameweza kuhusu. Track namba 6 Body in Motion, humu ni Bryson Tiller, Lil Baby na Roddy Ricch wameweza kuhusu. Track namba 7 ni Popstar, hapa Drake ameweza kukaa. Track namba 8 ni single inaitwa This Is My Year, hapa ameweza kuhusu A Boogie with the Hoodie, Big Sean, Puff Daddy na Rick Ross. Track namba 9 ni Sorry Not Sorry, hapa Nas, Jay-Z, James Franco, Harmonize by the Hive wameweza kuhusu kwenye track hii. Na track namba 10 ni Just Be, hapa Justin Bieber ameweza kukaa. Track namba 11 ni I Can Have It All, hapa ni Bryson Tiller, HER One More Time na Meek Mill. Track namba 12 ni Greek, hapa Drake ameweza kukaa. Na track namba 13 hii ndio track ya mwisho inaitwa Where I Came From, Buju Banton, Capleton, Bounty Killer na Barring Elvi wameweza kuhusu kwenye track hii ya mwisho. Hizi ndio tracks tunazotegemea kuzipata siku ya kesho Ijumaa toka kwenye album ya 12 ya DJ Khaled. Sasa ikitoka nitakuwa na mengi ya kusema, ila kwa sasa nataka nizungumzie track namba 9 ambayo DJ Khaled kaweka mahasimu wa muda sana Nas pamoja na Jay-Z. Single inaitwa Sorry Not Sorry. Ukimfuatilia kwa sasa DJ Khaled kwenye ukurasa wake wa Instagram anakuambia they said it was impossible so we made it possible. Hii ni baada ya kuwakutanisha Nas na Jay-Z kwa mara ya kwanza tangu walimaliza bifu lao la karne. Jay-Z na Nas walikuwa ni washikaji before miaka ya 90 and mwaka 1996 genre ya muziki wa hip hop ulikuwa unamuelewa sana Nas. Kwa kipindi hiko Illmatic album ipo masikioni mwa watu na Jay-Z kwa wakati huo alitaka kumshirikisha Nas kwenye project ya Reasonable Doubt album kwenye single itwayo Bring It On, lakini Nas hakuingiza verse zake na Jay-Z kwa msaada wa producer Ski Beatz akazisample lines za Nas kwenye single ya The World's Yours na kuziweka kwenye kazi ya Jay-Z. Hiyo ilikuwa ni June mwaka 1996 na mwezi mmoja baadaye Nas akachia album itwayo It Was Written na track namba 1 itwayo The Message ilidaiwa kuwa ni direct diss track Kwa Jay-Z. Ilikuwa ni Julai mwaka 1997. Jay-Z akaiba vocals za Nas kwenye track itwa Rap Game Crack Game, na kuishia hapo akaja kutoa kazi itwa Where I'm From, na kuna line ilidaiwa kuwa ni jab kwa Nas baada ya kuuliza kuwa kati yake na Nas pamoja na B.I.G enza wai wake ni nani alikuwa ni MC bora kuliko wote. Jay-Z hakutaka kuishia hapo. Mara baada ya kifo cha B.I.G akajitangaza kuwa yeye ndiye mfalme na kuwa New York ndio mji wake kupitia kazi itwayo The City Is Mine. Wakaendelea wote kurushiana jabs kistaarabu, na mwaka 2001 Jay-Z alipokuwa akifanya performance kwenye jukwaa la Summer Jam ambalo huandaliwa na radio ya Hot 97 huko nchini Marekani, akamchana direct Nas kwa madai ya kuwa ameshamuogopa na hawezi tena kubattle, lakini Nas akaona sky kimya, akaja kumjibu kwenye single inaitwa Hail to the Homo. Humo akamjibu Jigga kuwa ni fake hustler afu ni muongo na kuwa sio king wa New York kama anavyojiita na kuwa ana wasiwasi na jinsia yake. Jay-Z akaja na single inaitwa The Takeover, na humo akamchana Nas kuwa anajifanya ni gangster kumbe ni wakishua tu, na kuwa anajiuliza yeye ni jinsia gani, afu akuishia hapo akamfananisha na moja ya modo wa kipindi hiko. Hii kazi aliiproduce Kanye West kipindi hiko. Mwaka 2002 kupitia album ya The Blueprint 2, Jay-Z akaja kumchana tena Nas kwenye moja kazi kwa kumuuliza direct kuwa ni heshima gani ambayo anapewa kwenye mtaa ambao anatokea, na Nas akaja kumjibu kwenye kazi inaitwa Jigga War kwa kusema kuwa siku hizi Jay-Z anachana kama yeye, yani akimaanisha kwamba anamuiga. Baadaye akaenda mbali sasa, kila mmoja alipokuwa akipanda kwenye stage akana mchana mwenzake, yani kwa namna yoyote ile. Mwaka 2005 rapper Jay-Z akaja na album itwayo The Black Album, na mwezi Oktoba akaandaa concert itwayo Declare War, ambapo alitangaza kutaka peace na kualika baadhi ya wasanii kama Puff Daddy, The Rocks na Nas mwenyewe. Na walipokuwa kwenye stage, Nas pamoja na Jay-Z wakamaliza beef lao na wakaperform kazi mbili, Dead President pamoja na The World's Yours. Ukumbuke Dead President ni kazi ya Jay-Z na The World's Yours ni kazi ya Nas. Mwaka 2006 Nas alimaliza mkataba wake na lebo ya Columbia Records na akawa amesign deal na Def Jam Records ambayo Jigga ndo anahusu kama kiongozi. Hiyo ilikuwa ni kwa ufupi tu, na Jay-Z aliwahi kusema kuwa kilichomfanya malize beef na Nas ni mama yake ambaye alimuomba ache kutoa diss tena kwenda kwa Nas. Sasa another record, another history. DJ Khaled anawaleta wawili hao kwa pamoja kwenye kazi inaitwa Sorry Not Sorry, na album ikitoka nitakusogezea uchambuzi wake Ijumaa. Mimi naitwa Jan Man Jacob Medek Zedek. Hapa ni SNS. Oh my Yahweh.